Kwa jina naitwa Frank Isaya, ni kapteni wa timu ya Homeboyz. Mchezo ulikuwa mzuri, tumeona matokeo, tumemaliza vizuri. Wametuwini, wameweza kumiliki mpira, lakini pia wameweza kupata goli moja ambalo limewapeleka robo finali. Tumekubali matokeo, tuendelee kujipanga.
Kwa majina naitwa John Lwanga, ni kapteni wa Salawe Star. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ambayo tumecheza leo dhidi ya Solwa Homeboys. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo ya 1-0 kiasi kwamba tumeweza kufuzu kutoka hatua ya 16 bora kwenda hatua ya robo finali. Hivyo basi ningependa kuwahamasisha mashabiki kwa kile ambacho wamekifanya leo, waendelee kuja kutupatia hamasa ili tuendelee kufanya katika kucheza mpira katika kiwango kile cha juu. Na tunatoa pongezi za dhati kwa mashabiki zetu kwamba tunawapenda sana na tunashukuru sana kwa ujio wao, na mechi nyingine waje kwa wingi kama walivyokuja leo.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, tumeanza mchezo salama, tumemaliza salama. Hiyo yote ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna majeruhi katika upande wangu. Majeruhi kama yapo ni ya kawaida. Lakini kimchezo, mchezo umeenda vizuri. Mwalimu amekuja na plani na mimi nimekwenda na plani. Kilichokuja kutokea ameniwin mechi, hakuna kitu kingine ambacho kinachoangaliwa hapo, ni zidi ya kwenda kuongeza juhudi kuangalia mashindano mengine yanayokuja mbele yetu. Mwandaji wa mashindano ameandaa mashindano mazuri, wamejipanga vizuri, kila kitu kipo vizuri na mchezo umeenda vizuri. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeenda vizuri na mechi imeisha salama basi.
Kwa majina naitwa Bebe Shadrack, ni kochi wa timu ya Mangu Salawe. Bwana, kwanza ni swala la kumshukuru Mungu, tumehitimisha mchezo salama. Basi baada ya hapo, yani kwanza nitazidi kuwapongeza wachezaji wangu, pia timu pinzani na wenyewe bila kuwasahau, kwa sababu nayo umeweza kujitahidi, lakini japokuwa ni upande wa matokeo, basi imekuwa ni hivyo, haijawa kwao. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametufungulia njia, tumeweza kutoka na ushindi wa washabiki wetu, wazidi tena kutusapoti, maana ndio washabiki ambao wanatuwezesha. Kwa namna jinsi nilivyoona, kwa sababu kila mtu kila mechi yani inakuwa ni wanakuwa wanajipanga kadri mechi zinavyokwenda. Kwa hiyo mimi nitazidi kuimarisha kikosi changu, alafu baadaye tuweze kushiriki vizuri katika michuano hii.
Kwa jina naitwa Emmanuel Enoki Kijida, ni msimamizi wa ligi hii ya Christmas Cup ambayo imedhaminiwa na Makamba Lameck. Tupo kwenye mwendelezo wa mechi namba 4 ambao walikuwa wanacheza dabi kati ya Salawe FC pamoja na Solwa FC. Mchezo umekuwa ni wa kuchangamka sana, tumepata vipaji vingi vya kutosha, lakini mchezo haukuwa riziki kwa upande wa Solwa ambapo Salawe Star wameibuka kwa ushindi wa goli 1. Na kwa mechi ya kesho itakuwa ni Ngubaru pamoja na Dea. Na mshindi wa mechi ya leo ambao ni Salawe FC atakutana na mshindi wa mechi ya kesho katika hatua ya robo finali. Tunaendelea kuwakaribisha washabiki wote katika ligi yetu, karibuni sana.
Mchezo wa leo umeonyesha ushindani safi na ligi hii ni tamu sana. Cha kuambia tu mashabiki wawe watulivu. Ninajua mechi hizi ni ngumu, mechi ambazo ziko mechi 8 ambazo zitashiriki timu 16. Mpaka sasa hamasa kubwa sana kwa wananchi kwa ajili ya hii ligi imeonekana. Kikubwa tu mwandaaji ninachomshauri aongeze ulinzi ili mashabiki waweze kutulizwa kwa wakati. Lakini pia michezo ni ajira, vijana hapa wataonekana sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Tunawakaribisha sana timu kubwa na timu za kawaida kwa ajili ya manufaa ya kuona wachezaji. Mwisho kabisa, ligi hii itakuwa ya mfano. Namshukuru sana Lameck Makamba kwa kuweza kuleta burudani hii ya mechi ambayo italeta tija kwa vijana kuupenda mpira.
Kwa majina naitwa Anton Charles Shigeka, nimekaa kama mchambuzi kuu wa vijana wa Salawe. Pia mimi ndio mchambuzi wa kikosi kizima tunachotegemea kutengeneza timu ya wilaya. Mimi kama mchambuzi, cha kwanza, mechi ya leo ilikuwa mechi tough sana. Mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili, pia tumevutiwa na timu zote mbili, kwa tutazibeba kama zilivyo. Pia hii ligi ina jumla ya timu 16. Mpaka sasa ni kama timu 8 zilizocheza. Mpaka sasa tuna wachezaji kama 22 tuliochagua Kwa hiyo tutaendelea kusoti wachezaji kutegemeana na uwezo wao. Pamoja na hayo, pia nimpongeze mwitishaji wa ligi hii kwa sababu ametupa nafasi ya kujenga vipaji vya vijana wetu na watoto kwa ujumla. Tutaendelea kuhamasisha watu wazidi kuja kutuunga mkono kwa ujumla, na pia napenda nimshukuru mwandaaji wa ligi hii Makamba Lameki Musa Chilu, ni kijana mzaliwa hapa, pia alikuwa ni class member wangu. Pia napenda kumshukuru sana kwa sababu ametupa nafasi ya kujua vipaji vya vijana wetu, na sisi tunapata burudani kwa ujumla, na pia watu wanazidi kumshukuru sana kwa sababu ndio alitukusanya wote hapa. Asante.
Mimi naitwa Majike Peter Ruguru, ni mkazi wa Salawe Mangu, na unapongeza mpira huu kwa mchango walioleta nani Makamba. Kwa mchezo walioleta huu ni mzuri, tunafurahi kwa kuwa watu wanaingilia bure, tunampongeza, tunaendelea kumpongeza na mechi zicheze vizuri mpaka tufike fainali, tupo vizuri.
Wapi?
Mimi naitwa Pili, ni mkazi wa hapa Mangu. Kwa mechi ya leo kwa kweli ni nzuri, tumefurahia kwa hii burudani. Mpira kwa kweli wameucheza vizuri, ila tunaomba Solwa wapunguze ujanja, mambo ya kuchimbia dawa hadharani waache. Wao wanacheza tu mchezo kabisa unavyotakiwa, sio kwa jinsi wanavyokuwa wanafanya. Tumefurahia kwa hiyo burudani ya leo, ila waache ujanja Solwa. Mangu tunaweza.
Kama walichimbia dawa mmewezaje kushinda?
Tumeweza kushinda kwa sababu ile dawa wachezaji baadhi wameitoa, ndio maana tukashinda. Na baada ya kushinda bado na magoli mengine tulikosa kosa. Yaani ilikuwa inatakiwa Solwa mngepigwa hata 7.
Tuwapige 7. Mchezo wa leo umekuwa mzuri, yaani ni mzuri sana. Sisi Mangu tunaweza, ila Solwa tunawaomba tu waache ujanja ujanja wao. Mangu tunaweza. Yaani walikuja pale wakapiga magoti, hatukujua wamechomeka nini pale kwenye nyavu, ila kuna kitu walichomeka pale tuliwaona. Waache hizo. Naomi George ni mkaaji hapa hapa Mangu.
Naitwa Rebeka Mikidadi Hove, ni mkaaji wa hapa hapa Salawe. Mechi ya leo ni burudani, tatizo ni moja, Solwa wapunguze ushirikina. Hii ni mechi ya kirafiki, ni kupimana na mabavu. Sasa unapoanza kushirikisha kutengeneza madawa kwenye goli haiko fair. Waambie wajipange tu vizuri, wacheze vizuri, mechi ya kirafiki, wapunguze ushirikina.
Naitwa Priska Robert. Mchezo nimeushuhudia vizuri. Mimi kama mama na shauri wachezaji waongeze bidii, na wote wamecheza vizuri, hakuna aliyekosea isipokuwa kwenye namba 1 na namba 2, lakini wa kwanza nafurahia sana, na wamecheza mchezo ambao ni wa amani kabisa, tumefurahia.